Tuko na haki ya kusema hii ni right yangu.
Na kampuni ya Safaricom imeanzisha mpango wa kutoa mafunzo ya kuwasaidia kampuni ndogo ndogo za teknolojia zinazoanza ili kuimarisha ukuaji wao katika soko. Mpango huo utakaopeana mafunzo kwa muda wa miezi 3 unafanywa kwa ushirikiano na kampuni ya kimataifa ya uwekezaji katika sekta ya mawasiliano ya Sumitomo na unanuia kuharakisha kuanzisha wa hatua za mwanzo ili kukuza na kuongeza biashara za kampuni ndogo ndogo zinazoanza. Afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Peter Ndegwa amesema kwamba mpango huo upo sambamba na malengo yao ya kuwa kampuni ya teknolojia ambayo inaongozwa na kusudi kuu. Watakaofaidi watanufaika na mafunzo, ushauri, ufadhili na vilevile mbinu za kuingia katika soko ili kuchochea ukuaji wa biashara hizo.
Perfect.
A lot of startups start with building tech. I believe startups should start with drawing something on a piece of paper or on a board. And until the front end loading is done, before you start actually coding anything. I've been an entrepreneur since I was 18. And there's no greater time to be an entrepreneur or a startup than today. And the reason for that is everything is accessible. Tech is accessible. We have a platform like M-Pesa. We have partners like Sumitomo. We have partners like M-Pesa Africa. We have all our supporting partners. That ecosystem is now very well scaled and is accessible to startups.
Our partnership with Sumitomo, which you've already seen, and M-Pesa Africa, who you know very well, will provide shortlisted startups that come into the program with support to enable them access market, access capital, access technology, access product development, and all the relevant startup needs. In addition, we see it also as an opportunity for our internal but also external resources to so we see it, we also intend to use our internal and external resources to enable our shortlisted startups to scale and drive investor readiness.
Kwingineko, hali ya vuta nikuvute inaendelea kati ya bunge la kitaifa na kundi moja.